Maji yameloa na Nyago. Mimi naitwa Mwanamboka_255 na hii hapa ni Alobo Vibes TV. Make sure umesubscribe kwa kupata taarifa zetu kwa kila wakati. Leo naishi na mshikaji kwenye mastori. Kuna moja kati ya movie ambazo zimetrend, lakini pia kuna baadhi ya take ambazo zilifanyika kwenye hiyo movie Tauli, right? Yes, jina la movie hilo, sawa. Kuna mambo ambayo yali happen mle kati, so leo naishi na mshikaji tupate taarifa kidogo kuhusiana na hayo mambo, lakini pia kuna washikaji ambao wanatamani kujua staili ambazo mshikaji alizitumia huyu kwa kuwapata shemeji zetu watatu, au sio? Tuishi zetu ndani ya exclusive interview, alafu behind the camera amesimama Chaupole. Inakuwaje mzee?
Fresh brother.
Kama kawa, harakati zinaenda kama kawaida.
Namshukuru Mungu. Yeah.
Kitambo sana hatujaonana.
Unajua mimi ni hapa hapa, labda wewe ndo unakuwa unapotea tena unaonekana. Kwa lakini tumekutana, tumshukuru Mungu.
Okay.
Yeah.
Poa. Nianze na hongera kwanza kwa movie ambayo mlitengeneza, idea nini. Hongereni sana kwa hiyo.
Asante brother.
Right. Tuanze kwanza na kwenye maisha yako ya kweli, sawa? Na tunaelewa sio rahisi mtu kuishi na wake wawili au wake watatu. Wewe kwa upande wako unaishije na wake zako? Yaani natamani kujua labda mazingira nyumbani, kipato, chakula, nini.
Kuna ugumu kwa sababu watu wanavyofikiria na wanavyoishi ni tofauti.
Right.
Kwa sababu kuna ule muda mwanamke anahitaji wewe uwe tu wa kwake mwenyewe. Ndio inakuwa ni ugumu sana. Kwa sababu gani? Kila mwanamke anatakaga muda wake utendewe yake.
Okay.
Yeah. Sasa ni kwamba bi mdogo shani ndio anakuwa anataka muda, yani muda wote.
Muda wote.
Kwa hiyo tuseme kwamba inakuwa inanipa ugumu kwa sababu gani? Lazima niwatimizie wote ni wake zangu.
Yeah.
Sasa kwa ule muda huyu anataka sana, yani mimi inakuwa inanisumbua mimi, lakini kusema kwenye kipato kula, niseme kule shani anapoishi ni kwa kakangu.
Okay. Right.
Kwa hiyo kule kuna majukumu mengi huaga sifanyi sana. Lakini huku kwa bi mkubwa hapa naishi mwenyewe, lazima kila kitu kinihusu mimi.
Right.
Kwa hiyo gharama kubwa na inafanyika sana kwa bi mkubwa kwa sababu ndo kunanihusu mimi sana, yani ile yani.
Okay.
Lakini kule kwa bi mdogo inawezekana leo kakosekana, mimi nikakosa, kaka akakovu.
Right.
Lakini sana anafanya kaka kwa sababu anachukulia ule ni mke wa mdogo wake. Kwa sababu kuna muda mimi mwenyewe najisahau na nakuwa nimegamia sana kwa sababu ni bi mkubwa. Kule nenda tu kulala. Unaona vitu kama hivyo. Lakini bi wa watatu kule tuseme yeye ni mzazi mwenzangu tu, tuna nakovu yale matatizo, ukiwa tatizo kidogo ya mtoto nafanya kama baba, ya vitu kama hivyo. Lakini mimi ninachojifunza ni ile kwamba mimi huwaga napenda kujipa ugumu wa kitu. Na ndio kipindi nilipomwoa Shani nilijipa ugumu wa maisha. Yaani watu nikawa nimejipa yani ule ugumu, yani niangalie kama nitaweza au nitashindwa. Lakini Mungu huwaga ananipenda nikiweka ugumu kwenye kitu na nikipambana ananisaidia riski na kula. Sasa hivi tuko fresh, wanavaa, wanapendeza, fresh. Yeah.
Kwa mtu ambaye anaogopa ugumu wa maisha, au tuseme kwa mtu ambaye anaogopa majukumu, au mtu ambaye anada hivi nikifanya kitu fulani kitafanikiwa kweli, una lipi la kumwambia kupitia Alobo Vibes TV?
Yaani kitu kimoja ambacho mwanaume unatakiwa ujiongezee ugumu. Yaani ndio kitu ambacho mimi huwaga najifunza, yani huwaga najiongezea majukumu, yani majukumu nayaongeza mimi mwenyewe kwa sababu nikiona kwamba hapa nisipojiongezea majukumu kuna muda ule nitarelax. Imagine mimi Nyago ningekuwa sijaoa, sina mke basi ingekuwaje? Hata muziki ningekuwa nishaacha kabisa.
Right.
Kwa sababu lakini nichukua kwamba muziki ni maisha yangu, nikaona nijiongezee majukumu. Yale majukumu yananifanya mimi nipambane kwenye muziki. Ndio maana kila siku nabuni vitu, inatakiwa nifanye hichi. Kwa sababu wake zangu nikizembea wanalalamikia na wanaondoka hata nyumbani wanaweza katoka kabisa, kwa sababu siwezi nikaishi na mwanamke wangu yoyote bila pesa.
Right.
Hiyo ni kweli. Kwa hiyo kubwa nitakachotaka kuambia ndugu zangu, wanaume wenzangu, usiogope majukumu kwa sababu majukumu tumeambiwa sisi. Ina maana tujipe majukumu kwa sababu tupambane na majukumu yetu. Na tusikae na ile kwamba tunamtegemea sana mzazi wetu. Kuna muda mzazi naye anataka akutegemee wewe.
Yeah.
Yeah.
Okay.
Kabisa.
Nyago au tuseme beberu la Kibembe, sawa? Na ushawahi kujuta pengine kuwa na wake wawili au kuwa na wazazi wenzako zaidi ya watatu?
Yeah, sana brother.
Sana.
Huwezi kukosa kujuta. Sana kwa sababu kuna muda unataka kufanya hichi. Kuna muda paka amesafiri. Mpaka muone, kuna muda mimi natamani, sasa hivi ningekuwa na mwanangu tunaruka tu. Sasa unajikuta wewe wake zako wanakubana, hapo lazima ujute. Kuoa huku da, unaona vitu kama hivyo. Kwa hiyo niseme kwamba mwanangu alivyoenda mimi najiona kama mimi mpweke, na mimi ningeruka zangu, lakini kwa sababu mimi ni Nyago, huwaga naficha kitu na lakini nakiacha hivyo, lakini kuna muda na misi sana. Ndio nachojutiaga ile kuruka sehemu fulani twende sehemu fulani, ndio vinakuwa nafanya mimi naumia tu hivi.
Bata tu bata.
Bata tu bata yani ndio vinakuwa inaniumiza. Tofauti na hivyo na enjoy tu. Tunapambana, wanakula, wanashiba fresh.
Okay.
Yeah.
In short unaweza ukatupa story fupi siku ya Nyago inavyoendeka, yani utaratibu, yani mimi Nyago ninavyoamka, cha kwanza nafanya hiki, nafanya hiki, majira fulani nitakuwa sehemu fulani, muda fulani, yani mpaka inakuja kufika jioni, mimi kuna vitu fulani siku haiwezi kuisha bila kuvifanya.
Mimi kwanza nikiamka ni kama nimelala kwa shani. Cha kwanza kabisa nikufikiria bi mkubwa ameamkaje, niwahi kuja kufika kwake, nijue yeye atakulaje asubuhi na mchana na jioni. Nikishamalizana na hivyo, naanza kufikiria sasa leo nina ratiba gani za studio au za kushoot. Kishapata hizo ratiba, kwa sababu kule kwa shani huwaga nina uhakika tu mke wangu yuko salama, kwa sababu kule ni kwa kakaangu yuko pale na kakaangu huwaga nampenda mwelekazi wake sana. Kwa hiyo kule kuna uhakika tu shani yuko vizuri. Kwa hiyo hapa nikishamaliza vitu vya hapa naweza nikachomoka hata nikienda studio nikiona sina ratiba yoyote. Bro, natembeaga kama mweo. Napenda kutembea sana kwenye hichi kijiji.
Okay.
Kwa hiyo ndio vitu vyangu.
Misele.
Lakini nikiona ratiba za studio bro, utaniona hata mtaani. Nitakaa studio mpaka ule muda wangu wa kutoka natoka. Yeah.
Misele ya kutosha.
Yaani misele ndo kazi yangu brother. Nafikiri watu wengi wananionaga mtaani. Sababu napenda kuonaona mazingira ya kwetu. Yeah.
Okay. Na tumekuwa tukipata shida au tuseme mashabiki wanakuwa wanapata shida kubwa sana pale wanapohitaji kuona mambo mapya kutoka kwa wasanii wao. Ukiachana na kazi ambazo unaziachia, lakini pia watu wanahitaji mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook page, TikTok nini, sawa. Uona lipi la kuambia wasanii ambao hawajamiliki account kama hizo? Maana kwa namna moja ama nyingine naweza nikasema bado tupo nyuma sana kwenye hicho kipengele.
Unajua tupo nyuma sana kwa sababu gani? Wasanii wetu tofauti na sisi wa Kirui, wengi walikuwa hawajawekeza muda wao mwingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Ndio maana walikuwa wamewekeza tu kwenye WhatsApp. Wanajua tu wao wakishashare kazi ya WhatsApp basi wamemaliza. Alafu anashindwa kuelewa kama kule WhatsApp wana ndugu zake tu na sisi wasanii. Lakini kwenye mitandao ile ya kijamii kama Instagram kule mtu anakufollow hata kama hajapata namba yako, lakini WhatsApp lazima mtu apate namba yako. Kwa ndugu zetu hapa, yani hapa karibu, yani tuseme tu miezi kadhaa ndo unaanza kuona mtu muda anakuwa na Instagram. Sasa hivi anapost Instagram, unakuta follow na Instagram. Miezi tu kadhaa hapo wakashindwa kuelewa kipindi walipata ustar, wangetengenezaga Instagram sasa hivi wangekuwa naishi vizuri. Unajua mimi kuna muda ule mimi siwezi nikakosa views kwa sababu gani? Instagram yangu niliikuza, TikTok nikaikuza, vikawa vizuri. Kwa hiyo mashabiki zangu muda wote wananisikilizia mimi nifanye nini. Sasa wao WhatsApp tu, na tena unakuta hivyo msanii kwa siku au kwa mwezi anabadilisha WhatsApp nyingine. Yaani inakuwa namchanganya mshabiki. Hata kama mshabiki alikuwa naye kwenye WhatsApp tayari kashamkosa hivyo. Kwa hiyo kubwa tu ni waombe tu ndugu zangu, tuchangamkie fursa ya mitandao ya kijamii kwa sababu ndio inatufanya sisi tuwafikie mashabiki zetu kwa muda. Kwa sababu mimi naweza nikatengeneza content yangu mimi mwenyewe bila hata media na ikaenda. Lakini wasanii wetu hapa hawawezi. Kwa hiyo kitu kinakuwa kinawafelisha tuseme kwa upande mwingine, kwa sababu kuna muda unatakiwa tuwe usiende kwenye media. Unatakiwa tufanye wewe kama wewe. Huo muda upo. Kwa hiyo kikubwa tu ni waombe tu tuchangamkie fursa. Fursa bado ipo na kazi bado zipo, wafanye tu, watapata mafans. Na taendelea mafans wao wako wanawasubiria wafungue tu. Lakini sasa hivi nawaona lakini hawana bidii. Unajua Instagram na inakuwa inachangamka, huwa na post kila siku, huwa na matukio. Sasa hawana matukio, hawana chochote. Yeah. Kwa hiyo utakuja kushangaa sasa hivi muda yuko sasa na zoo followers. Unaona? Vitu ambavyo havipo kabisa. Unakuta Bobu ana followers nyingi kuliko Emoda. Au Bobu ana followers nyingi kuliko follow. Unaona vitu ambavyo haviendani hata na ukubwa wa follow. Kwa hiyo wanakuwa wanajifilisha sana wasanii wetu. Sasa P-Boy sasa ndo kabisa. Yuko WhatsApp tu. Unaona?
Yupo WhatsApp.
Yuko WhatsApp tu brother.
Lakini nishawahi kukutana na Instagram yake.
Ana like ngapi? Utakuta 5. Watu 5 ndo wamelike P-Boy Striker. Na huko YouTube huko anakimbiza kabisa. Bro, kwa ni vitu vya aibu. Kwa tusiwafagilie sana. Tuwaambilie ukweli ili wajichunguze wao, sisi tunakosea wapi. Yeah. Kuna muda mimi hata nikiacha WhatsApp bro, watu watakuwa wananitazama kwa sababu nina ule muda mwingi sana wa kuishi na mashabiki zangu. Yeah.
Simu ni ya kwako, bando la kwako, una posti chochote unachojisikia. Lakini kuna nyakati Nyago ana posti bana, inapitia wakati mgumu nini, uchumi nini, washikaji fanyeni mni bless hata bando. Lakini pia kuna wakati huo huo Nyago anaweza kapanda kwenye status, mimi nina pesa zaidi ya wasanii wote. Sawa. Kipi kinakufanya unawatambia wasanii wenzako, alafu hapa kati kuna siri gani? Kuna wakati unalia, kuna wakati unawavimbia wasanii wenzako.
Mimi napendaga ongeze juhudi. Wawe na juhudi kwenye kazi.
Okay.
Hakuna mtu ambaye anaishi hapa ambaye ana pesa sana kuliko mwenzake. Lakini napendaga niwape juhudi kwa sababu gani? Naonaga wengi waga tunajilemaza. Yaani tuna ile, yani ule unyonge unyonge. Sasa ule unyonge bro, hawezi kutufanya sisi tufanye kazi kubwa. Lakini mimi nikija kuambia bana mimi na pesa kuliko wewe, utatamani kwa nini Nyago kila siku ni yeye? Kwa hiyo natamani na mimi unishinde. Kwa hiyo pale unapotaka kutamani za kunishinda ndo tunaanza upinzani tena unakuwa nakuwa. Unajua mimi napendaga tu tunazungumziwa kila muda. Yaani sanaa yetu isilale. Lakini sasa wale watu nao wastua bro, hawastuki. Kwa hiyo kikubwa tu niseme kwamba Kama nalalamika, kuna muda uchumi unashuka na kuna muda uchumi uko fresh. Kwa hiyo ukiona nimekuja na pesa, ujue mfuko uko vizuri. Sina pesa, mfuko umekaa vibaya brother. Yeah, ndio hivyo. So unajua majukumu nayo mengi.
Kuna wakati Nyago akikosewa anakosa paka pesa ya bando au ile tu yani waga fufani nini leo da ngoja niwastue wana bana, mimi sina bando nini, mwenye bando basi ni bless.
Kwenye bando siwezi nikakosa bando. Bando ndo hapana kabisa. Lakini majukumu mengine sana sana kitu cha 50,000, 100,000, hiyo ndio kinaweza kanisumbua kama kwa huo muda nina hela ya bando tu. Lakini bando hamna kwa sababu hata yani sijawahi kutokea siku nikose hewani.
Right.
Haijawahi kutokea toka nianze muziki. Kwa hiyo sidhani kama kwenye bando mimi naweza nikahangaika kwenye bando, labda wasanii wengine.
Right.
Na hapa hapo kwenye bando ndo napowashikia mimi kwa sababu huwezi kukaa wiki unikute hewani. Lakini kuna wengine wanakaa miezi miwili brother.
Right.
Huwapati kabisa. Lakini Nyago hamna hiyo kitu. Haipo hiyo kabisa. Na ndio maana nawaambia mimi na pesa kuliko wao.
Yeah.
Yes.
Leo mbuzi la mambuzi ameamka na 10,000 mfukoni. Shemeji zangu pande zote mbili au pande zote tatu wanapata msosi kwanza au 10,000 inaenda kwenye bando?
Bando brother. Bando kabisa.
Kwa nini bando?
Sababu hiyo bando itanifanya mimi nipate hela nyingine ya kuwalisha wao. Yaani mimi maisha yangu ni mtandaoni. Ndio pesa yangu. Kwa kwanza bora kwanza niweke kwanza bando, alafu wao watatafutiwa chakula nini.
Right.
Kwa sababu naamini nikiweka bando kuna masela wengi sana watanibless. Ya, na wanangu wengi sana mambele. Kabisa.
Lakini pia kuna washikaji ambao wanadai da wanetu siku hizi bwana, wanetu feki. Sawa. Marafiki ambao tunawafikiri ni marafiki lakini hao hao ndo wanatupiga chini, wanatufelisha kwenye mishe, labda upande wako iko.
Ni kweli kwa sababu unaona mimi nina ndugu wengi Marekani na wengine nao wana ndugu zao. Wengi waga tunalalamika kwa ndugu zetu, lakini kwa marafiki zetu waga tunalalamika. Kwa sababu gani? Huwezi ukamlalamikia rafiki yako. Lakini ukiona hata ndugu yako tunakula. Mimi hata kakaangu anitumie milioni 3 sasa hivi. Na zikiisha lazima nitamlalamikia tu. Mimi brother zangu anitumia kwa sababu gani? Ni brother, ni ndugu. Yaani sisi ndugu hautoisha. Lakini rafiki bro akinitumia 100,000 nitashukuru kwa sababu yani ni kubwa sana kwangu. Kwa sababu gani? Ni rafiki. Unaona? Kwa hivyo vitu lazima tu tunalalamika, na ndio maana wana hapa kila siku tunaoga tunalalamika. Tunalalamika kwa sababu ya marafiki, tunalalamika kwa sababu ya ndugu zetu. Ndio maana unakuta mtu kabisa, mtu mzima anakaa kwenye sasa anaandika. Mimi ndugu yangu fulani, mimi ndugu yangu fulani. Kwa hiyo tunakaa vile tunalalamika kwa sababu gani? Yeye ni ndugu, lazima tumlalamikie. Lakini huwezi kumkuta mtu analalamikia rafiki yake, haipo hiyo. Kwa sababu yule ni rafiki. Ni rafiki tu, hawezi kuwa kama ndugu. Hiyo ikae hivyo kabisa. Lakini hao hao ndugu ndio wanatufelisha, rafiki wanatusaidia.
Right.
Iko hivyo.
Ndugu anatufelisha, rafiki anatusaidia.
Wanatusaidia, hiyo iko hivyo kabisa, kwa sababu kuna muda wewe unaweza kufunguka sana kwa ndugu yako ukamwambia mimi nina shida hii na ndugu yako akamute. Lakini rafiki pale pale akakusaidia.
Okay.
Kwa hivyo vitu vipo hivyo, na ndio maana hatulalamiki sana kwa rafiki. Kwa sababu kile kidogo cha rafiki tunakichukua ni kikubwa sana. Ndugu hata afanye nini sisi tunaona ni cha kawaida. Hata ndugu yangu mimi leo nitamlalamikia mimi. Na kesho na mimi nikimfanyia kitu atasahau na yeye anaanza kunilalamikia. Ndio maisha ya ndugu yalivyo. Kwa hiyo sisi kama tunataka kupambana, tupambane tu na marafiki zetu. Ndio maana mimi ukinikuta kwenye crew yangu mimi natembea tu marafiki. Kwa hiyo ukanikuta muda wote naongelea ndugu na nini. Na mimi hata nikiwa na pesa, pesa zangu nyingi wanakula marafiki. Ingali ndugu zangu wapo na mimi nataka pambana tupambane kwa sababu siku tukipata tukija kukusanya hivi kipato chetu tunakuwa na nguvu fulani. Sasa mimi nikikulemaza ile na kila siku nakupa, kila siku nakupa, utakuja kujikuta kwamba wewe unakuwa unanitegemea tu mimi. Wakati mimi na majukumu, watoto wangu wanakuja nini na nini. Kwa hiyo inatakiwa nimpe rafiki kwa sababu kuna muda tutatengana na rafiki na anaanza na maisha yake, lakini wewe ndugu hatutengana. Na uwezo ukanichukua kwa sababu nimekunyima. Hiyo imekaa hivyo. Kwa hiyo kikubwa tupambane marafiki zetu. Ndio watatupatia njia ya kupata hela. Wakishatupatia njia ya kupata hela tunaenda kula na familia zetu.
Okay.
Ya ndo uwaga naishi mimi. Uwaga ndo msimu wangu ulivyo. Yeah.
Tuongelee kazi ya Taule. Right. Tuanze kwenye audio mpaka video. Tuanze na audio. Idea ilikuwaje? Na ilikuwa ni kazi ambayo alitakiwa afanye Nyago kama Nyago au ililazimika afanye na record label au tuseme afanye na Dogo Zuu pamoja na Bobo?
Ile lazimika nifanye na Bobo na Dogo Zuu kwa sababu kuna vitu nisingeweza kuifanya mwenyewe. Kwa kuona mimi siwezi nikafanya vitu vingine, ilitakiwa niwashirikishe. Na kikubwa tena ilikuwa ni Sadiki alikuwa ameweka mkono tena kwetu. Akasema no, kama Sadiki ameweka mkono kwetu, ngoja tu tunafanya sisi watatu huku, tukifanya huku tu tunawapa, kwa sababu mimi niliwaahidi ndugu zangu, nitakiwa nibadilike mwaka huu, nifanye muziki wa kwenda huko. Ile bembe tuziwe tutafute mwaka huu. Ya, lakini akaja yeye nikaona no, kama sisi tunataka tujiwekeze sana muda wetu huko, Hivi alivyokuja Sadike, tumpe muda sisi tu tunawapa Bembe ladha yetu huko. Alafu na huku tunafanya kazi zetu ambazo zitatufanya sisi tunafika kidunia. Lakini hapa wakati kumeingia vitu vingi sana mpaka ndio maana umeona kazi imepostiwa kwenye channel yangu. Lakini kikubwa tuseme kwamba ile kazi isingependeza ni wewe mwenyewe na wenyewe watu kabisa wanavyoona inatakiwa Bobo na Zuu wawe mle ndani. Na wametisha sana wadogo zangu. Yeah.
Kwa nini tuseme labda haya ulidai kuwa ilikuwa ni kazi ambayo ilikuwa na uhitaji pengine wa kutokufanya peke yako, ulikuwa na uhitaji wa watu wa ziada, sawa? Why Nyago hajawashirikisha wasanii wengine wale wako level tofauti au watu ambao ni wa mbali na Nyago, mpaka mchukue Bobo ambaye ni familia, umchukue Dogo Zuu ambaye ni mtu wako wa karibu?
Asante sana brother. Na hili jambo nataka niliweke leo wazi. Kuna ndugu zetu wengi sana waga wanakimbia sana ile kufanya kazi na mimi. Yaani bora wao wanitafute kuliko mimi kuwatafuta. Hiyo inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo waga naona kama hawapendi kufanya kazi na mimi. Kwa hiyo nikamwambia bana leo kuna kazi tufanye. Mpaka akachomoa, mimi brother mimi na mambo mengi na nini na nini. Wewe itakubidi wewe uende tu kwa ndugu zako ambao mmezoeana nao, ambao wanakuelewa. Kwa sababu kuna muda mtu anajihisi Nyago ndio nyota. Sasa una nyota gani kunizidi brother? Kwa hiyo vitu tunaviangalia tu hivyo, lakini kikubwa tufanye kazi. Na mwaka huu nimeahidi nitafanya kazi na wasanii wengi wa hapa. Mungu akisaidia nitafanya kazi, lakini yule ambaye atakubali anafanya, yule atakataa tunamwacha hivyo hivyo. Yeah.
Idea Taole ilitoka wapi na ilikuwaje?
Taule tulikuwa wote mazoezini. Mimi niliimba kale ka nini ile auwe tunalotola. Sasa niliimba tu kale kadude, wakasema hii tukiongea na hichi. Babu ndo akaleta ile taule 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 we taunge. Ikakubalika, na akasema yes, hii ngoma imekaa. Tukaanza kufiti, tukatafuta ile itete. Itete naye ikakaa. Tukaiacha hivyo, lakini idea tuseme crew nzima ilisimama kwenye kuipata taule. Yeah.
Crew nzima ilisimama.
Yeah.
Ile ngoma yani ina uhalisia wowote, labda situation ambazo unapitia au situation ambayo inampitia mtu yeyote yule karibu yako?
Yeah. Inatupitia sana kwa sababu kuna muda mimi naweza nikajihisi mimi hata mimi mwenyewe. Mimi siwezi nikashuka mimi ni Nyago na nini. Sasa kuna muda ile ngoma nayo inanikumbusha, oh hakuna mtu anayemziki kulikuwaga fulani alikuwepo na fulani alikuwepo fulani. Ya, kwa sababu watu wasiojua mimi Kanyama Kaloko ndo babu yangu. Kabisa. Kwa babu yangu kama Kanyama Kaloko watu walikuwa wanamuogopa nani na alienda. Sasa mimi nani? Kwa na mimi sasa hivi kuna muda wangu na mimi nitaishi na mimi nitaondoka. Hiyo kwa kikubwa itakuwa inanikumbusha kwamba natakiwa niishi na watu vizuri. Kwa hao watu watanizika na imeandikwa tutarudi mavumbini. Kwa hiyo kikubwa tu tunashirikiana kwenye majambo. Yaani kama huyu fulani umemwona una uwezo wa kumsaidia msaidie. Kama una uwezo wa kumsaidia mkaushie. Lakini usimkaushie kwa ile sasa unamkejeli nini wewe bila mimi fanye nini na nini. Yes. Kwa sababu kuna muda mtu anajikuta mimi bila mwingine sio mimi. Yeah. Kwa hiyo hakuna wajua mwenzake, wote tuko sawa sawa kwa sababu leo unaweza kupata, kesho ukakosa. Hiyo imekaa hivyo, imeandikwa hivyo, utoitoa hiyo. Kwa hiyo kikubwa ndio maana kwamba ile ngoma hata mimi mwenyewe inanigusa na nini. Kwa hiyo ni ngoma inamgusa mtu yoyote.
Okay.
Yeah.
Uliwahi kushare screenshot kama sikosei, ambayo blaza au tuseme kaka yetu ambayo tunamheshimu sana Jean Claude, okay, alidai pale da kwa kazi hii natakiwa mwaka huu usiachie kazi yoyote ile. Ile comment ulipokeaje? Kuna userious wowote ambao labda utaiwekea da 2024 mimi sitofanya kazi yoyote ile tofauti na Taole?
Yeah, inawezekana kwa sababu yule ni mkubwa na anaangalia mdogo wangu unafanya hichi na ni mtu ambaye huaga ananisupport sana. Na akisha comment vile kuna kitu kinaniingia mimi kichwani. Mpaka brother comment vile, hajawahi comment vile. Yeah, mpaka brother comment hivi na maana aliona ukubwa wa hii kazi. Da, mdogo wangu umefanya sana. Yaani ile mtu unamuona kabisa udogo akifanya nyingine atakuwa kama amenitoa tena mimi kwenye mudi wa kusikiliza hiyo. Ina maana kuna kazi ukiitoa inakuja kushusha kazi iliyokutania. Sasa kuna muda anaona kama nikitoa kazi nyingine itashusha ile kazi. Kwa hiyo anaona tu iishie pale kwa sababu ile ndio kazi yake pendwa mwaka huu. Yaani anaona kama ndo kazi pendwa niliyoitoa mwaka huu wote. Kwa hiyo na mwaka bado ndo umeanza. Ingawa bado tuko mwisho wa mwaka basi. Lakini kwa sababu ni kauli ya mkubwa, nitaiheshimu, nitaangalia muda gani ambao kwamba yeye hela zake itakapokuwa ya sasa hivi mkubwa anataka hata nifanye kitu kingine. Nitaachia kitu kingine kwa sababu naelewa mkubwa hapa atakuwa ashatoshika. Kwa hiyo ndo nitakachokifanya hicho, lakini kusema niache kufanya kazi brother, da, ni vigumu kwa sababu nina familia. Yeah.
Basi poa, tuhamie upande wa video. Sawa. Kwanza tuanze na madirector. Kwa nini madirector wawili?
Naamini kwamba Tolo ni mkubwa na kama mtu ni mkubwa lazima aje kuwashika mikono watu wengine ambao wanaanza. Na Petit Director bado ndo anataka na apate nafasi na kuna vitu bado yeye hajaviweka kichwani. Kwa hiyo lazima ningemtafuta tu Tolo kwa ile kazi, maana ilikuwa kubwa sana. Mdogo wetu asingeweza.
Ijapokuwa kwamba tulitoa idea alitoa yeye na tukachangia vitu vingine, lakini kazi ilikuwa kubwa. Mimi nilichokuja dogo umesema vizuri, lakini bado tunatakiwa tupate mtu mwingine wa kuongoza. Ndio tukamtafuta Tolo na ndugu yetu hajatukunjia akatusaidia. Yeah, lakini kazi ilikuwa inahitajika tu na madirector wawili.
Right.
Yeah.
Tuongelee pesa. Naamini unapomchukua director mmoja kuna kiasi cha pesa anakihitaji, lakini wanapokuwa wawili kwenye kazi moja tayari kuna ongezeko la pesa. Shilingi ngapi imetumika kuwalipa madirector?
Mimi nikisema kwanza kwa upande wa Tolo. Tolo alinisaidia. Na kwa kunisaidia, Side ni mtu wa brand yangu. Yes, anasimama kama kwenye brand yangu japokuwa nalipo, lakini hawezi akanikazia ile sana. Yeah, kwa tuseme kwamba kwenye upande wa director mimi nifanya tu gharama yale mazingira nini na nini, na kama nilivyokuambia tena hapo mimi na Sadiki kuna vitu vingine havijafanya vizuri. Kwa lazima madirector wawe hivyo, kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa nataka nimpe Tolo kiasi. Lakini hapa nyuma kuingia vitu vingine, lakini Tolo mwenyewe aliniambia dogo wangu nakufanya kwa bure kwa sababu nikusaidie, nikuoneshe kwamba kazi inasimama hivi. Kwa hiyo nimshukuru Mungu Tolo alinisaidia, akaja kawa vizuri. Lakini kikubwa kwa madirector sijasimama na kiasi chochote kile. Sema tu ile mbinde mbinde tu pale shooting nini na nini basi. Yeah.
Okay. Poa, na tuongelee labda hakuna yani ulijisikiaje kwanza ni kulazwa kwenye sanduku na ugumu gani ambao uliupitia pale kati?
Blaza, mle ndani kwa mtu ambaye yuko hai ni pagumu sana. Sana. Sana tu. Kusema tu mimi ninakuwa na roho ngumu nikisikia kwamba hili ni swala la pesa. Waga na roho ngumu sana. Yaani naweza kufanya chochote blaza. Nikisikia tu kuna pesa. Lakini pale kwa mtu wa kawaida ambaye ameridhika yeye na maisha yake, hawezi. Yaani hata dakika moja hata kuigusa hivi. Hawezi. Lakini kwa sababu sisi tuna uchungu na pesa tulifanya. Imagine pale palikuwa mwanamke Zuna alikuwa ananiona pale mimi naingia mle ndani. Unaona unasema yako na nini unaingia kweli? Kuna muda lakini kwa sababu namwambia wewe ni pesa hii. Tafute pesa. Kwa namshukuru Mungu, lakini mle ndani mna joto fulani hivi. Basi ukikaa masaa 5 uko serious kabisa, wamekuweka kama sheria ile ni inaandikwa kama sheria. Utakaa humu ndani masaa 5 basi unakufa kweli. Unafariki kweli. Kabisa.
Right.
Kabisa. Kwa sababu mna joto fulani hivi, yani uelewi, yani unajikuta kama hivi ndo naondoka au nini.
Okay.
Kuna muda mimi nikaa kabisa, nikasema ngoja kwanza nijikaushe. Nikaanza kuona kama na hali fulani hivi, kama nataka kuondoka hivi nini. Kikubwa lakini Mungu yupo, tulifanya kazi tukafanikisha, na ilikuwa sio sheria. Kuna muda nilikuwa nashtuka nakaa vizuri kwanza, na wengine tena narudi kwenye kazi. Yeah. Na naamini hata ukiangalia sio maiti kweli ile ukiangalia kwenye video. Yeah, kwa sababu maiti kweli haiwezi kaa na kaa vile.
Okay.
Yeah, kwa hiyo kubwa namshukuru Mungu tulimaliza kazi vizuri. Lakini mle ndani babu wasijaribu.
Yeah.
Usijaribu kabisa.
Tukiachana na michambo ya wana wa Instagram au tukiachana na michambo ya walimwengu, sawa? Kuna mtu yeyote yule wa karibu wa familia nini akamwambia da, ulichokifanya bwana sio mila, sijapenda?
Wengi.
Okay.
Mimi nimkuta mamangu amenuna kabisa, ana hasira. Nikamkuta kakaangu ana hasira baada ya post. Kwa familia wengi walimind. Sasa baba yangu ndo waga anaelewa kazi kwa sababu baba yangu ashapitia vitu vingi sana. Kwa hiyo hajaongea chochote. Lakini kuanzia mama yangu mdogo tu alikuwa ashamind, nini shangazi yangu kuja kwa wewe oh wanjola washola wasona, lakini kikubwa tumemshukuru Mungu kwa sababu nilipokuja kuachia kazi lakini vile mbele wengine wakawa ile kauli tu, lakini ngoma ni nzuri na nini na nini. Kwa hiyo ndo tumshukuru Mungu, lakini wangekuwa kazi nayo yenyewe ikaja kuwa mbaya, ingezingua kabisa. Kabisa.
Neli wangu ni mtu ambaye anakuongelea kwa uzuri muda mwingi, na baada ya pictures ambazo ulipiga kwenye sanduku au tuseme ndani ya sanduku, sawa, kutrend nini, watu wengi waliposti, kila mtu ameweka caption yake pale, kila mtu anatoa maoni yake kutokana na uelewa wake. Lakini Nelly pale aliandika tafuta hela mdogo wangu. Ile kauli wewe ulipokeaje? Ilikuwa ni kwa uzuri au kwa namna moja ni ya kitofauti sana?
Yaani ukisikia ujasiri wa Nyago ni Nelly wangu. Sababu yule mtu babu kipindi naanza ni mtu ambaye alikuwa ananitia moyo wakati mimi mwenyewe sikuwa hata mtu wa kumtia. Yaani huwezi ukanitia moyo kwa ninavyofanya. Lakini mtu alikuwa ananitia moyo, anaamini kwamba kuna kitu ndani yangu. Na hapo nikaanza kufight, nikapambana. Baada ya hapo kuna kukafika kile kipindi mimi naachana management yangu. Tena huyo mtu tena akaniambia wewe unaweza tu. Weka tu bidii. Utafanikisha. Kwa yeye ni mtu ambaye ananipa uhuru wa kufanya chochote kile. Yaani najihisi tu kwamba nikifanya hichi kitu Nelly yupo. Unaona mimi nafanya lakini najua Nelly yupo. Watu wasiokijua Nelly ni ndugu yangu sana tu.
Yaani mimi namuitaga brother lakini mdogo wangu kifamilia, lakini mimi namuonaga kama kakaangu. Kwa sababu mamake angezaliwa mwanaume angekuwa kakaangu. Lakini kwa sababu mamake ni mwanamke, lazima awe shangazi yangu na yeye mdogo wangu. Lakini Nelly ni mtu ambaye ananishika mkono sana. Kwa hiyo akiandika kwamba bana tafuta hela, yeye kauli yake kubwa kwangu waga ni kutafuta hela. Na Nelly mtu yoyote tu ambaye naishi naye waga namwambia tu atafute hela. Ndio kikubwa chake. Kwa sababu gani? Anaamini yeye hayupo Marekani kwa sababu ya mtu mwingine. Yupo Marekani kwa sababu yake.
Right.
Kwa hiyo akikwambia wewe tafute hela, anataka wewe uishi maisha yako tofauti na yeye. Lakini akosi hela za kunisaidia mimi Nyago. Lakini ananiambia mimi nipo Marekani kwa sababu mipango yangu mimi mwenyewe binafsi. Yaani mimi wa kumsaidia sasa hivi ni mama yangu tu. Lakini oh mdogo wangu nini na nini, tafute hela yako. Ndo kauli ya Nelly. Kwa hiyo kauli yake huwaga ananiingia, ananipa elimu fulani ya mimi kujifunza kwamba huyu mtu anataka mimi niishi hivi. Na kuna vitu kabisa ananiambia kama kuna kitu kinakufelisha wewe niambie nikusaidie. Ili nikunyoshe tu, nikuoneshe hapa ndo utakapopita na ufanye hichi. Yeah. Kwa hiyo kubwa niseme kwamba akiniandikia kwamba ile sio kwamba alikuwa ananikejeli, kwa sababu ile kauli ni anaiongea kila wakati akiongea na mimi. Blaza tafuta hela. Sasa hivi unatakiwa tena ufanye hichi, utafute hela. Yeah. Kwa hiyo mwenyewe alishangaa kuona mimi nimefanya vile. Sasa alipoona vile ndo akasema yes, ile kauli yangu anakuwa anaitumia yani anakuwa anaifanya kwa sababu aiweke kama biashara yake. Yaani akisikia tu kauli ya Nelly inasema kwamba tafuta hela, anaiweka kama biashara. Yeah, kwa hiyo kauli ya Nelly huwaga ananipa mimi nguvu. Na nilipoona tena alipopost, kwa sababu alipost tena mara pili akasema oya ni hela ngumu. Hebu imagine mtu amekaa hivi amefanya hivi.
Yeah.
Oh, mimi kwa mtu mwingine naona kama huyu Nyele na mkejeli Nyago, lakini mimi kwangu kwa upande wangu naona kama ndo ananipa bidii tena kufanya kitu kingine kikubwa zaidi ya kile. Kwa hiyo niseme kwamba Nelly wangu sina cha kumlipa. Na yeye ni familia, alinipunguzia ile kumuomba hela.
Okay.
Alinipa elimu ya kutafuta hela. Kwa hiyo aliniambia yani ile kitu kikubwa alichonifunza mimi ni kuto kumuomba yeye hela.
Right.
Kauli ya unajua Nelly anakuwa na kauli yake fulani. Atakwambia msanii wako huyu ni hela. Kwa hiyo nilivyokuwa na Bobo akaniambia Bobo chile fra.
Yeah, like
Bobo ile franga. Sasa mfanye Bobo awe pesa. Unaona hicho kitu? Kwa hiyo hata ukiwa na shughuli yako atakwambia hiyo ni pesa hiyo. Itengeneze sasa iwe pesa. Kwa sasa akiniambia vile mimi ndo fulani ni pesa. Ina maana akiniambia fulani ni pesa, ina maana anatakiwa huyu Bobo aanze kuachia kazi zake. Kwa hiyo kitu fulani anachokuwa ananifunza. Kwa hiyo kikubwa mimi naishi kwa malengo na Nelly. Kwa sababu yule mtu akiwa karibu yako brother huwezi ukafeli. Naamini kwa mtu yote. Sababu watu kama Nelly tunawakosa, kwa sababu Nelly ni mtu alipambana sana. Sikudanganye. Muone vile mtandaoni. Lakini Nelly ni mtu ambaye alipambana sana kuanzia huko Afrika. Yule hata angekuwa huko Afrika singekuwa maskini. Tusidanganyane. Yeah, kwa sababu kuna akili moja tu unamuona huyu lazima afanikiwe. Yeah. Kwa hiyo kikubwa Nelly ni mtu wa kuishi sana kwenye mazingira yetu, lazima awe na ile elimu ya kumwambia mtu mwingine atafute. Yaani anakuambia kabisa mimi sipo kwa sababu yako. Nipo kwa sababu ya mama yangu. Na wadogo zangu wa kike ambao ni wadogo na wenyewe akikua mimi nawaambia mimi siko kwa sababu yenu, nipo kwa sababu ya mama yangu. Na maana nyinyi mnatakiwa mtafute hela yenu. Lakini kama njia unaona mimi ni njia, mimi nitakupa hela kufanya wewe utafute hela. Lakini usifikirie kwamba kila siku nitakuwa nakupa hizo hela ili utafute hela. Wewe unatakiwa nikikupa na utafute hela kweli. Unaona hicho kitu? Kwa hiyo ni mtu niseme kwamba alinipunguzia ile kumuomba yeye hela, na ni mtu ambaye anapenda mimi nipambane na anapenda maendeleo ya kila kijana yoyote yule. Kwa sababu ukimwona ni mtu ambaye anasupport muziki wa kila aina yoyote ile. Sehemu zote anasupport. Yeah. Kikubwa kwa nini Nelly asiwe ananizungumzia mimi vibaya? Ni pale anapoona mimi napambana kuliko watu wengine. Nelly anashindaga tu kuongea, lakini juhudi zangu anaziona. Anasema yes, hao ndio watu tunaohitaji. Kwa sababu imagine Marekani kungekuwa mtu mwingine kama mimi. Kule kwetu Kongo kungekuwa mtu kama mimi. Sababu naamini watu kama mimi wanakosekana. Kwa sababu ukiangalia Belami, Salibaba, ni watu ambao wako serious sana. Kuna mtu anaona yani wanafanya tu ile njaa nini tutafute hela, lakini hawapo serious sana. Mwenye anataka kuwa serious kidogo ni Belami. Kidogo. Lakini ukisema ati hao wengine hamna serious. Unakuja hapa kwetu sasa. Hapa sasa ndo kabisa kila mtu anasema mimi nasubiria zangu Marekani tu. Nasubiria zangu Marekani. Ukienda Marekani sasa kwenyewe kabisa, mtu ana dola yake 1000, kwa nini ajisumbue na hela za YouTube? Anashindwa kuelewa kwamba anaweza katengeneza mashow kule akiwa star na akapiga hela nzuri, kwa sababu kuna wabembe wengi sana. Alafu na maukumbi tunayapata kabisa. Kwa hiyo watu wanashindwa kutengeneza hela, ndio kile ile kauli ya Nelly kwamba tengeneza hela kupitia jina lako. Lakini watu wanashindwa kutengeneza hela kupitia majina yao. Kwa hiyo kubwa Nelly ni mtu ambaye kwamba amekuja kwa sababu ya kutusaidia sisi vijana. Na vijana wengine ambao bado hawajamweka Nelly kuwa mtu wao karibu, kwa sababu kila mtu huwaga anamtolea mashauri. Wajitahidi wamsogeze karibu yao, wanashauri na nafikiri watafanikiwa. Yeah. Kwa sababu mimi nimefanikiwa sababu ya Nelly. Yes.
Poa, labda ni kipi ambacho unaweza kumwambia Nelly kupitia Alobo Vibes TV au ni kipi ambacho unajivunia sana kwa mshikaji?
Kikubwa ningewaomba Na ningemuomba mwenyewe asichoke kwa sababu ana kazi kubwa na wasanii wa Marekani. Kwa sababu hata mimi mwenyewe nitakuwa msanii wa kule. Sasa kipindi na mimi nakuwa kule nikisinzia anatakiwa nishtue. Yes, kwa hiyo kikubwa asichoke, watu tunathamini anachokifanya. Na kingine kwa nini nimpe thamani sana? Kwa sababu naamini Nelly wangu angekuwa na media. Media yake ingewasaidia wasanii wengi. Lakini kwa sababu yeye media yake ni Instagram na wapi na wapi, na ndio maana tunaona kama ni vitu vya kawaida, lakini
Lakini niliwahi kuona aliwahi kuposti pale Nelly Wangu TV, posting back days.
ya basi mimi naiona kwa wadogo zake. Lakini kinachonifanya mimi sifagilie sana kwa sababu najua akili ya wadogo zangu. Wapambanaji kama yeye hawapo. Yaani watu ambao wana msisitizo kama yeye ndio anachokikosa. Yaani yule mtu angekuwa na wadogo zake kama yeye wengine wawili, da tungekuwa tushafika mbali sana.
Okay. Tuongelee kwanza upande huo, sawa? Kule yupo Emoda, yupo Fighter, yupo Avri. Tuongelee kazi ya jana au tuseme usiku wa jana kuamkia leo ambayo aliachia Emoda. Ushaipata?
Yaani nimeshaiona na nimeweka.
Umeipa asilimia ngapi? Tuanze audio.
Yule sio muda ambao tumemzoea brother. Yaani pale tunaanza kusema Emoda anaanza kufanya kwa ile, unajua msanii akishakuwa na maisha fulani ya hela, anakuwa na ule kama ameridhika fulani hivi. Atafuti mashabiki. Pale Emoda atafuti mshabiki. Pale amefanya tu. Yaani kuridhisha moyo wake inaonekana imefanya. Lakini ile sio kazi ya Emoda ambayo tumemzoea. Usidanganyane. Emoda ni mtu wangu wa karibu sana, lakini ile sio nguvu ya Emoda ambayo mimi naijua mimi. Najua watu wanasemaga kwamba oh bila roka. Kazi zako zamani ulikuwa unafikiria sana kuliko hata hivyo unavyofikiria. Kwa hiyo Emoda ni mtu sasa hivi ameridhika, tuseme kwenye audio pale naweza kumpa ngapi? Kwa sababu ni Emoda. Tuseme sasa kumtetea kwenye jina lake 50, 50.
Yeah. Tofauti na jina.
Tofauti na jini pale ningempa 39 kabisa.
39. Tuje kwenye video.
Video Sebastian ametisha kwa sababu kwa yale mazingira, alafu anatengeneza video kama ile.
Sebastian ametisha, right?
Ametisha sana. Kwa sababu ni wachache wengi ambao wanatengeneza video kama ile. Sana. Mimi naonaga video za wasanii wao. Kwa hiyo Sebastian kama kuna wasanii kule wamfikirie Sebastian sana. Kwa sababu anaweza akawabadilishia mazingira ya kufanya video, kwa sababu kwenye video moja yani inaeleweka hii ni video. Sasa kuna video zao brother nikiwa naziona hapa, utaelewa walianzia wapi, wameishia wapi. Lakini kwenye video pale naweza kumpa nini?
Asilimia ngapi?
Hata 80. 80 iko fresh kwa sababu gani? Hiyo 20 nimemnyima kwa sababu ya msanii.
Msanii.
Msanii hajatendea haki video ambayo alikuwa anashoot na director. Kwa director ni yani 80 inamtosha kabisa. Kwa hiyo kwenye video ametulia, lakini msanii hajafanya kama ilivyotakiwa. Mle amekata viuno sana wakati ni rapper. Rapper unafanya unakataje viuno sana? Kwa
Akina PDQ amefanya piano na akina Chino.
unaweza ukafanya piano lakini ukawa unaonyesha wewe bado ni rapper. Sasa msela wangu mle ndani kila saa ni kiuno. Kiota, yule na Ni Emoda nani huyu kuna deki. Kwa hiyo kubwa tuseme alikuwa ashakuwa Nyago. Kwenye video alikuwa Nyago. Kwa hiyo kubwa tuseme pale kamzingua director. Kwa director alikuwa amefanya vizuri, yeye kamzingua director. Yeah.
Mimi sikujua kama ushikaji wako na Emoda ni wa kitambo, kwa sababu kitu ambacho wengine wakijui ni kwamba kwenye kazi ya Balobamba Emoda alipenya mle ndani.
Barubamba ile ya Gizi tunamsindikiza msela ya Gizi, Emoda yumo mle ndani. Yeah,
Lakini kwenye Balobamba Emoda hajaimba, alionekana tu. Ile ilikuwaje na kwa nini alitokea mle ndani?
yani Emoda niseme pale alikuwa ashakuwa na uongozi ambao nimemtafutia mimi. Yeah. Ndio maana alikuwa mtu wangu wa karibu kwa sababu kipindi kile na wenyewe alikuwa na audio yao kutoka pale na wenyewe akashoot ile Njanye. Na vyote nilikuwa nimevisimamia mimi. Kwa hiyo Njanye nilikuwa nimesimamia mimi, kwa hiyo walitakiwa wawe karibu na mimi. Na hata tofauti na hivyo Emoda alikutania tu mtu wangu wa karibu sana tu. Kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa anataka mawazo. Wewe unajua Emoda ni mtu wewe ukiwa umepiga hatua aweza akakuacha. Anataka ajue hatua yako ulipigaje, ulifanyeje. Yeah, kwa hiyo ni mtu ambaye nilikuwa yani karibu sana, sio kwa mimi tu, mpaka kwa marapa kina KD, sema kina KD alikuwa na ile kumtenga tenga. So unajua mtu akishakuwa anakuwa na kajina anaona kama mtu mwingine anamshubukia sana. Kwa hiyo ndio hivyo, lakini kikubwa Emoda ni mtu wangu wa karibu. Tuseme kwamba kuna mchango fulani nimeufanya kwa Emoda, lakini sio kila kitu tunakuwa tunakiweka wazi. Hata kuna siku na yeye anaweza kaongea, Nyago ni mtu alikuwa hivi na hivi na hivi, lakini kikubwa ni mtu wangu wa karibu sana.
Okay.
Sana tena sana.
Poa.
Yeah.
Tuachane na upande ule, turudi kwenye kazi ya Taule. Okay. Wakati ambao director anakuletea idea, bwana, unatakiwa ulale kwenye sanduku pale niocheza hivi hivi. Ulipokeaje idea?
Idea yake ilinilazimu mimi kwanza nikaifikirie.
Nikaanza kuwaza dogo, na sije nikaa nikaondoka kweli. Wadogo zangu wananitegemea, watoto nani. Ya. Nikamwambia hamna bana, kwa sababu yeye director aliogopa kuniambia, akaja Bobu. Nikamwambia dogo hamna hiyo bana, mimi sifanyi bana, mnaanza vitu gani hivyo? Sisi tunashoot tu yeye.
Safari ya kwanza uligoma.
Nigoma nikamwambia tutashoot, tutakaa tu pale pale tutashoot bana na nini, nataka niache. Baada ya pale nini na nini, nikasema basi lakini si kazi yangu lakini. Nikafikiria kama wiki mbili ilipita pale. Nikaja kumwambia dogo tufanye. Tufanye. Kinda pale ukaanza kutengeneza, nikawa serious kabisa. Dogo akakubali. Aiza alikuwa anafikiria, mwanangu lakini unafikiria. Akamwambia Aiza ngoja, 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 ngoja kwanza tuwasikilize wadogo zetu. Aiza na mwenyewe kuja kuona vile akasema Joel, ale aachi. Tukafanya tukatisha na nini. Kwa kazi ikawa kubwa. Mimi nimshukuru Mungu kwa sababu malengo yao yalitimia. Yasingetimia wadogo zangu ningewafuata nikamwambia wadogo zangu nyinyi ndio mtanikula nyinyi. Mtanila kabisa, hao ni usiku mtanila kabisa. Lakini nimshukuru Mungu kazi yao, malengo yao yalifanikiwa na wakatisha sana. Yeah.
Za chini chini, kuna mtu ambaye mlikuwa mnashirikiana naye kwa karibu sana wakati ambao mnaandaa kazi ya Taule, right? Mshikaji akawa ameniambia sanduku lile, yani kulikuwa ugumu fulani, mnaulizana hii italala kwa nani?
Bro, yani hiyo ilikuwa ni kimbembe. Yani tulifanya tukamwachia mtu ambaye anatengeneza, tukamwachia hela. Sisi kwanza tukakimbia. Ile tulikimbia kwanza tukaliacha mimi na Bob, tukaliacha. Oya, ile hapo tunatakiwa kwanza tuliacha. Jamaa kamaliza, kaanza kupiga simu tumemute blaza. Siku kama tatu jamaa tuone. Jamaa anza kusema, "Oya, nyinyi mmeniletea mimi nife au nini?" Alafu tushamlipa hivyo blaza. Ilikuwa ni kimbembe. Mimi naanza kupiga hesabu. Oh, niweke kwenye duka langu lile. Oh, niweke wapi? Sema lakini ile dude nikiweka hapa sitakuwa nikisanga kabisa. Bro. Bro. Umekumbusha mbali. Yaani ile dude au mimi nilikuwa na imagine. Unakuwa na imagine kwamba yani umelala na kitu fulani ndani, yani ule afu yule jamaa na moyo mwanangu.
Fundi.
Siku tatu mwanangu.
Right.
Alafu majamaa hatuoni kabisa. Mpaka jamaa akasema nyie kama ule umaarufu ule wenu huo mcho na wenu vitu. Nataka nikilivunje hivi. Da bro, umenikumbusha mbali sana.
Right.
Ile ilikuwa kazi. Hii kazi mpaka niliandika kabisa, hakuna kazi ambayo isha kunipa ugumu kama ile kazi.
Okay.
Haipo. Labda zije huko mbele, lakini ile babu. Tuiache tu vile. Mungu alisaidia iwe vile. Yeah.
Baada ya shooting, mzigo mliupeleka wapi?
Baada ya shooting tulilivunja pale pale. Yaani pale pale tukaanza kulivunja. Kwa sababu tulikuwa tuna shoot, polisi wakaja.
Right.
Mimi nilikuwa ndani kwanza. Watu wakanikimbia. Nilikuja kustuliwa na Bobo napiga oya. Nilikuja, oe, kwa nini? Bro, nilikuwa kama nakufa na pressure. Yaani nifikiri kwamba sasa kumekuja mtu mzima ambaye ni wa kweli amekufa sasa. Mimi ndio yani ile kazi. Mungu anatusaidiaga sana sisi wasanii. Mungu anatusaidiaga sana tu. Sababu mimi sijui ningekuwa wapi kipindi kile au ningefanya nini. Yeah, lakini Mungu waga anatusaidia sana. Kabisa.
Poa, lakini pia video naona mapokezi yake sio mabaya. Yeah, kazi inaenda nini vizuri sana. Utarajia ukiachia kazi ya Taule itakuwa na mapokezi kama ilivyokuwa?
Yeah, kwa sababu ilikuwa imetrend kila sehemu nikifika. Wewe umekufa. Nini na nini? Yaani watu wananizungumzia sana. Hata nilipoiachia watu walipokea kwa ukubwa. Kwa sababu kwenye channel yangu toka nianze sijawahi kupiga K5 kwa masaa 15. Sijawahi. Hiyo nilikuwa ni hata toka nianze muziki wangu. Yaani tofauti na kazi ya mimi na follow. Ndio ilikuwa yani ile kazi da tuna mashabiki nyie.
Right.
Pale walituonyesha kwamba mashabiki wetu wapo. Ile kazi ilipiga kama sijui masaa mangapi K10. Yaani ilikuwa naenda sali moja K1. Yaani nini nini mpaka masaa 10 ilikuwa na K10. Unaona? Kwa hiyo tulilala kama kwenye 19 hivi mpaka masaa ilipoisha yote. Kwa hiyo ile kazi tuiache ile tuipe nafasi yake. Lakini toka nianze muziki sijawahi kupiga K5 kwa masaa 15. Toka nianze muziki sehemu yoyote ile. Kwa hiyo niseme ile kazi ilikuwa imesubiriwa kwa hamu na watu walipokea kwa ukubwa, nikawa vizuri. Kikubwa tu niseme kwamba watu waendelee kutusupport. Tuna mambo mengi, madini yapo mengi sana. Lakini bila support yao madini yatakuwa ya bure. Kwa hiyo madini yakiwa kichwani anatakiwa apate support nyingine kutoka kwa watu. Yes. Ndio nitakachowaambia tu mashabiki zangu na watu support, sisi bado wachanga. Wasituone kwamba wakina Nyago washafanikiwa, hamna bado. Bado tunatafuta nafasi. Yeah.
Poa. Na kwa kumalizia, kuna wasanii ambao wana diss au wanaongea au walisema muziki wa nyumbani bwana, muziki wa nyumbani umeisha, muziki umekufa kabisa. Yeah, hakuna kazi zozote ambazo unaweza kuzifanya na zikaenda. Lakini cha ajabu unaendelea kuwaongeza wasanii kwenye lebo yako.
Tumemwona Iza Shine, lakini pia tofauti na Iza Shine tumemwona mdogo wetu Amadani Fekon. Sawa. Labda ni kipi ambacho kilikushawishi kwa washikaji? Je, bado na imani kuwa mziki unaishi, mziki umekufa nguvu kwa namna moja ama nyingine, au mambo ni aje?
Unajua waamuzi wa muziki waga ni Kirui. Sasa kipindi walipomuona Young Rula yani kama aonekani mbele ya kamera, mimi nikawa tu naonekana mwenyewe, watu wamefariki hapa, muziki umeenda unapungua.
Okay.
Sasa wakawa naona tena anaongeza bidii, huyu anakuja anakuja. Unajua nini ile hivi Young Rula kabisa atembee mtaani hivi kuna mtu ambaye amjue? Na maana hapa Young Rula kashatengeneza jina. Tukikuja kujifunza kwanza sisi hata tufanye tena nini? Tushakuwa sehemu yoyote kwa Mbembe. Wanachotaka Wabembe sasa kwetu, watuone tumetoka hapa tukafanye kazi na watu wengine wakubwa. Ndio watu wa Bembe wanakuwa wanasubiria mimi na Young Rula. Lakini Young Rula ni mtu ambaye ana majukumu sana, anatakiwa kwanza ajipige stop kwa sababu aandae vitu vingine vya kuja kuwaletea watu baadaye. Ikatakiwa mimi ambaye nina majukumu niendelee kutafuta hela. Sababu ndugu zangu wananisupport na wananipa hela. Ikatakiwa mimi nibaki. Lakini ndugu zetu walivyokuwa sasa wanajaji, kama Young Rula hayupo na amebaki Nyago, si ile Grand Music ishaisha kabisa. Na Grand Music ndio alikuwa anaulea muziki wa hapa sana tu, sidanganyane. Kwa hiyo ikabaki mimi mwenyewe. Sasa siwezi nikalea watu wakawa wanachukulia hawezi akalea mwenyewe. Sasa napozidi kuongeza watu nazidi kufanya makubwa, watu mbona kama jamaa mbona bado wanafanya, lakini sisi huko ndo hatuelewi kwa sababu wasanii wengine ndo hawaelewi brother, sikudanganye. Wengine ndo hawaelewi kwa sababu Pibo unakuta na post kazi siku nzima anaisha kwenye 800, hajafikisha 1K. Yeye ndo anaelewa, mzigo umeisha kabisa, huu kabisa umeisha. Lakini kwetu sisi masaa tunapiga ma K. Kwa hiyo bado tunaendelea kupambana na nimeamini na kwa nini niwachukue Feko na Aiza. Kirui sasa hivi tunaifanya kama record label. Kwa kila msanii tunataka tumpe nafasi afanye kwa ukubwa wake. Na ndio maana tunazidi kuongeza watu kwa sababu hatuwezi tukafanya nikawa record label ni ya mimi, Bobu na Azu na Janja. Sasa yote kwa tena hiyo sio tena record label kwa sababu unatakiwa ulete ladha zingine, watu washazoea zile ladha ambazo tuko nazo. Bobu anamzoea yuko hivi, hajamzoea Bobu kwa ngoma zake mwenyewe, lakini amemzoea yuko hivi. Kwa ukileta ladha nyingine watu wanaelewa kwamba fulani atakuja kuongeza ukubwa wake na Feko ana ukubwa wake fulani. Kwa hiyo kuna mashabiki wa Feko wanakuja kuongeza kwenye Kirui. Kuna mashabiki wa Aiza wanakuja kuongezeka. Kwa hiyo ile nguvu, tukiwa na ile nguvu, mimi na tutamani mimi hata wasanii wote wa kambini waje kuwa tuwe pamoja tufanye kazi kwa sababu tunataka tulenge sehemu moja. Kwa hiyo tukikaa sehemu moja tukiwa tunatengeneza kitu kimoja, tukiwa tunatupa sisi nguvu na kufanya vitu vikubwa. Kwa hiyo ndo matamanio yangu, ndio maana naongeza watu na nitazidi kuongeza watu kama nafasi bado ipo, kwa sababu naamini kupitia watu wakiwa wengi na tukiwa tunalenga kwa hii akili yangu tutafikia malengo. Sasa kwa nini nitamani wasanii wote wawe wa kwangu? Mimi bado Wabembe wananifuatilia. Na ndio maana wao wanalalamika mzigo mzima, lakini mimi bado nafuatiliwa. Sasa kama mimi bado ndo nafuatiliwa, wengine hawafuatiliwi, natakiwa niwe na wasanii wengi huku ili wale watu wanavyonifuatilia mimi watupe sisi nguvu ya kwenda kidunia. Kwa sababu mimi nikishare ngoma mfano ya Obio Kizoboy na share ngoma ya P-Boy, kuna watu wale ambao wananifuatilia lazima watafuatilia tena P-Boy amefanya nini. Ina maana nguvu ambayo mimi nampa P-Boy ni ile kufanya ile kazi yake. Mtu anaweza kaandika ngoma kubwa lakini watu hawafuatilii. Lakini ngoma ni kubwa. Lakini mimi nikiipa nguvu, watu wakisikia wanasema, "Ai, ngoma hata tukiwa tunacheza cheza TikTok itakuwa kubwa." Wanaenda kucheza TikTok. Mtanzania naye anaona. Nani anaona? Nakuta P-Boy anapata ukubwa kupitia mimi. Hicho ndio kitu ambacho mimi ninachokitaka. Lakini ndugu zetu kwa sababu huwezi kuweza kuwakusanya wote. Watakuwa sasa unakuwa na ile ya mimi nimeona hivi yani. Lakini naamini hawa wawili kwanza Feko na Aizashan watafanya makubwa na hao wengine ambao wamekutania watafanya makubwa. Wasubirie ipi babu. Ipi ni kubwa inakuja. Tena ni nguvu. Yaani yeye ina nguvu. Sababu Taole Machi ni ladha za Wabembe wa enjoy, ladha za sehemu zingine zinakuja. Watapenda kabisa.
Mr. Makoto aka Wakabonga alincheki akaniuliza, bwana mshikaji, mbona kwenye alitutangazia kuwa kuna jambo kubwa ambalo atalifanya Valentine, lakini baada ya hapo akawa amemute akapiga kimya. Ulitarajia kufanya nini tarehe 14 ambayo tumeiacha?
Kuna kaugomvi kalitoka hapo ghafla ghafla nini. Sababu mimi nimezama babu, nimependa. Watu wanachukulia poa, watu wanafikiria ni kiki, lakini da. Mimi nilikuwa nataka nifanye tukio langu tarehe 14, lakini watu wakanizingua. Alinizingua ni mchumba wake na dem, kumbe alikuwa na dem na mtu wake mwingine.
Okay. Demu wako alikuwa na mtu wake.
Wake mwingine. Sasa mimi nilipokuja kuweka mguu, jamaa wake kaanza kumsumbua kule, kwa ni kipengele na nafikiri unajua mimi nikishapenda babu huaga niko muda wote na mtu. Kwa hiyo mimi napangilia vitu vyangu, kumbe demu naye kumbe huko anachukiana na mtu wake. Kwa hiyo ikawa nimezinguliwa hivyo, wao nilalaga vibaya kweli, lakini lazimika niwe naye karibu kwa sababu nisikose mtu. Kwa hiyo nikaanza, lakini mimi nataka nimuoe tu mara moja mwanangu, si unaelewa?
Niongeze tena majukumu. Unajua mimi nataka niwe na majukumu mengi. Kwa hiyo niongeze majukumu sababu nafikiri naamini mimi naaminigi nikimuoa mtu hatakuwa anasumbua watu wengine.
Okay.
Kwa hiyo nitamuoa wale ile nini kuongea ongea iishe babu. Lakini mimi sijajua mtu wake. Kama ni mtu ambaye yuko karibu na mimi basi hapo ndo tutauana.
Yeah.
Hapo ndo itakuwa ni kipengele. Kama ni msanii wangu da.
Okay.
Kwa sababu naamini wasanii wangu na wenyewe wanaweza kaa nachukua babu. So naamini wasanii hawa. Sija kaa ananichukulia alafu na mimi niko pale.
Okay.
Lakini itakuwa kipengele akiwa msanii mwingine. So atajijua, mimi nitamwambia atajijua. Atajua kwa sababu mimi nishapenda babu. Siodanganya watu.
Okay.
Na kikubwa wenyewe Zuu ni mtoto mzuri wanaelewa babu.
Right.
Kwa hiyo mimi nikiona mtoto mzuri babu lazima niweke mguu babu.
Poa.
Achaje mtoto mzuri.
Ah, poa. Na yupo mshikaji mwingine. Yes. Ambaye ni Mkalimo TZOO. Mshikaji bwana, kuna siku aliwahi kuniuliza kwa nini wasanii wa nyumbani wanajipeleka kwenye shughuli pasina kualikwa? Hii ikoje? Eh bana, sehemu fulani kuna shughuli, ashatimba. Hajaalikwa lakini.
Ni vile tunapenda ile nini? Tunapenda kupari na hapa kwetu mapaa, hizi tuseme zile party zinakuwa ni chache sana. Sasa msanii unapoona kwamba kusema kuna party, una sehemu ya kurukaruka, unajikuta kwamba kwani mimi nijiweke mnyonge mnyonge, ngoja niende zangu. Kwa hiyo wasitulaumu sana sisi. Wasanii wetu ni wagumu sana kuandaa party zao. Yeah. Mimi leo hivi kuna sherehe ya Bilombe. Na mimi ninavyopendaga Bilombe kila mtu anajua. Lakini sitokuwepo. Kwa nini sitokuwepo? Kwa sababu nina tukio langu.
Yeah.
Imagine wale watu ambao watakuwepo pale wanione. Ande tala mbona sherehe ya Bilombe, Bilombe tutumia. Lakini wale ambao sio elewa wataona Nyago amejiona yeye ni star kuja kwenye sherehe yetu. Kama na jambo langu babu mimi siji.
Right.
Kwa sababu mimi na jambo langu natamani wewe mtu ambaye uko kwenye hilo jambo nije kuniona huku. Na natamani na wewe uwe kwenye jambo langu, lakini Bilombe ni timu yetu, lazima siku nyingine tutafanya. Kwa hiyo kubwa niseme kwamba wasanii wetu ni wavivu sana kuandaa matukio. Kwa hiyo wakisikia kuna tukio wanakuja kudandia. Tena wanakuja kudandia kabisa tukio ambalo kabisa haliwezekani wao kudandia. Bora hata wadandie tukio langu kwa sababu wanaelewa walienda kumsupport msanii mwenzao. Na sasa unaenda yaani unaenda kufanya tukio sehemu ambako tu wewe yenyewe inakushusha hadhi. Kwa hiyo hicho kitu kinakuwa kinashusha sana wasanii wetu, na ni kweli tunaruka sehemu mpaka tu hatujalikwa. Na wapo wengi sana, naweza kawataja hapo na ukasema huyu na huyu na huyu. Lakini tukaushie tu kwa sababu, lakini mimi sitaki kulelea ulemavu. Yaani mtu ana ulemavu wake afu nimwekee tu bana hapo wewe ni mlemavu hapo jinyoshe vizuri ukae vizuri. Mimi namwambiaga mtu. Watu kwa tukae kwenye msingi wa kazi. Kuna vitu vingine wanatakiwa wawe na tumisi. Fulani kwenye sherehe fulani hakuwepo. Mimi kuna sherehe kukuka mseleleko.
Yeah.
Ni brand ambayo mimi huaga naikubali na sherehe zao huaga naingia na wananialika.
Right.
Lakini kama sikuingia kwenye ile tukio lao na mimi nimezinguliwa mwanangu. Wanaelewa mwana wetu kazinguliwa. Na naelewa kwamba siku ile na mimi nilikuwa nataka niweke tukio. Unaona? Lakini nikaacha kwa sababu nimezinguliwa. Unaona? Kwa hiyo kikubwa tuache ile kujalika, tualikwe.
Yeah.
Ukihitajika utaitwa.
Itaitwa Manara au Doto Magari.
Yes. Ndoto magari ukihitajika utaitwa, wanakuambia mwenyewe.
Yeah, poa. Labda kuna jambo lolote unatamani kuambia watazamaji wa Alobo Vibes TV, pengine sikukuuliza lakini kuna jambo natamani kuliongea.
Mimi cha kuambia leo au kesho mialiko ya tukio langu la ndoa linakuja.
Okay.
Sababu mimi ndoa nimejipanga blaza.
Ndoa. Nakuja. Unatangaza ndoa.
Blaza kumbe ulikuwa hujui. Blaza ulikuwa umetoka.
Mi nilifikiri labda kuna tantarira nini, wasanii mna mambo mengi. Ipo serious?
Sasa ni ndoa kweli babu, mimi naoa. Kwa sababu gani naoa?
Oh.
Unajua hawa wake zangu nilipowaoa wengi niliwaoa kibembebembe.
Right, okay.
Na huyu mimi nawaambiaga nikichukua mke mwingine sio mke wa familia, mimi ni mke wangu babu. Kwa hiyo natakiwa mimi niweke zangu hela pale. Watu waje waenjoy kwenye party ya mtoto wao.
Right.
Na bahati mbaya au nzuri, Kirua amekuja kuingilia shughuli yangu. Na wao wenyewe wanasema eti wataachia IP yao kwenye tukio langu. Kwa hiyo nasema wenyewe ni wana familia. Alafu isitoshe tena mke wangu mtarajiwa ameniandalia ngoma mle ndani. Kwa hiyo nikamwambia njooni tu babu tu enjoy kwa pamoja, lakini mjitahidi mpate mashabiki zenu kwa sababu naamini mashabiki wangu watakuwa wengi mle ndani. Kwa hiyo Kirui wenyewe amedandia tukio langu. Kwa hiyo tukio langu la ndoa linakuja, wajiandae.
Yeah.
Mialiko inakuja.
Right.
Mialiko inakuja na nahitaji wengi wawepo pale, waweke hela kwa sababu waje kuona mwanao. Nachukua na wasanii wenzangu. Kwanza wasanii wenzangu ndio wanatakiwa wawe wengi kwa sababu wasio wanaogopa kuoa bana, wao wanaoa. Sema tu mwanamke wao akinizingua babu nakata mtu kichwa.
Okay.
Mwanamke akinizingua nakata kichwa.
Unaua.
Kwa sababu mapenzi yetu sio ya muda sana, ni siku hizi tu hapa babu, lakini naona anavotongozwa tongozwa sana sije kaumia baadaye.
Right.
Ngoja nioe tu kwa sababu nikioa watu watajua ni wa fulani tu.
Yeah.
Wananiachia. Kwa hiyo kikubwa niwaambie tu ndio inakuja.
Wajiandae.
Okay.
Na kikubwa kuna sare nitawatangazia waje nayo. Kuja kwenye tukio nakuja na sare fulani kuja kunisupport.
Right.
Kwa sababu mke wangu mle ana ngoma lake. Sije ukasikia ngoma ni nzuri, ukaja kunisikilia wivu eti ameambiwa vizuri na mwanamke wake. Waje tu amejiandaa kuja kuona tukio na ipita zindulia pale Akiru Bisoshi. Naamini sehemu utafanya pale kwenye baa Dodoli na mialiko inakuja. Leo au kesho itakuja. Kwa kikubwa niwaambie tu wajiandae, ndio kitu ambacho hujaniuliza hicho. Nitamani uniulize lakini ngoja tu niwaambie wenyewe. Kwa hiyo wajiandae, ndoa Nyago inakuja. Hii sasa ni ndoa. Wale wengine nilikuwa naoa kibembe kibembe, lakini sasa nataka nifanye sasa ni ndoa. Kuna mapete, kuna yani babu, sipati picha.
Unyama ni mwingi sana. Au tuseme ududu.
Tena amuoa mtoto mzuri afu tena ana jina.
Okay, right. Poa, tuongelee kadi. Umedai kuwa mialiko inatoka muda si mrefu. Kadi zinatakiwa zisizidi ngapi?
Ni yani kadi. Kwa sababu mimi ni mtu ambaye sihitaji watu wengi. Nahitaji wale watu wachache ambao watakuwa ni watu wazito. Yaani mtu akimwona kabisa unamuona mtu yeye ni fresh. Lakini kama kuna wengine mashabiki ambao wako fresh kwenye mavazi yao, kwa sababu ni ushindani. Watu 100 watakuwa wamenitosha.
Perfume kali.
Waje wamenukia nini na nini. Watu 100 watakuwa watu 100 tu kabisa.
Watumia. Umetosha. Atuongeze, tupunguze.
Tupunguze atuongezi. Watu 100 wakishaenda tunawatangazia bana watu 100 ameshaenea. Nyewe wengine kalaleni. Ndio tulivyo. Kwa watu 100 wajiandae. Hii tiketi ni ndogo kwa sababu watu 100 ni 100 tu ndio tutakazozitoa.
Tiketi ni 100 tu.
Tofauti na hapo hatuna tiketi nyingine. Kabisa, sidanganya. Kwa hiyo kubwa watu wajiandae, tukio ni kubwa. Ni kubwa.
Okay.
Na tukiachana na hilo la tiketi 100 pale kuna hii nini? Kuna EP. Yaani watu wale watu 100 wataenjoy sana kwa sababu imagine tena unaenda kuona tukio la EP, Aiza ataperform, Bobu, kila mtu ataonyesha uwezo wake. Baada hapo tukio langu la ndoa, Mungu wangu da, watu ambao siku kubwa kwangu kwa sababu gani bwana, unajua watu walimezoea kuoa kienyeji kienyeji.
Ni siku kubwa sana. Yeah.
Sasa leo naenda kufunga ndoa babu.
Okay.
Mimi nataka niwaambie tu watu wanachukulia hivi lakini ni kweli. Mimi nimependa kweli. Babu nimependa kweli. Uwezo kaamini kama nina siku silali nyumbani hapa.
Yeah.
Watu wananiona hapa lakini
Hizo taarifa nimezipata. Ulali nyumbani siku hizi.
babu. Yes. Unajua nini? Mtu ukipenda penda, na mimi nikipenda babu huwaga ni mkweli kabisa, ni mwazi. Napenda kweli kabisa. Yeah.
Asante sana kwa time yako.
Asante blaza.
Mimi naitwa Mwanamboka _255, nilikuwa kwenye exclusive interview na mbuzi la kiume beberu, au sio? Nyago. Ukiachana na Mwana wa Fizi ambayo ilifanyika tarehe 30 za mwezi wa 6 2023 2024, ana jambo lake lingine, amekwambia kuwa kesho au kesho kutwa kadi zitaanza kutoka na ni kadi 100 pekee, okay? Kwa hiyo unaweza ukakaa mkao wa kula au unaweza ukakaa kama mtu muda wote wa attention kwa kupata kadi yako. Ukiwahi nafasi mapema, basi amini hautojuta, au sio? Usikubali kuhadisiwa kitakachotokea au kinachofuata. Hakikisha umefika sehemu husika wewe mwenyewe. Vipi issue ya kadi? Kadi watu wanazipataje? Au tuseme kesho, kesho kutwa, nini mchakato ukoje? Location ipi ambayo mtu anaweza akaijia kadi yake au mwaliko?
Kwanza nguvu tumewekewa nguvu na Alobo Vibes TV. Kwa hiyo kubwa kuna mialiko unaweza kuipata kwa Alobo Vibes TV, mingine hapa nyumbani ofisini kwangu hapa saluni.
Okay.
Na mingine wanaweza kupata kwa wasanii kwa sababu tunaweza kumpa Zoo, Bobu, nani na nani wakawapelekea. Kwa
Basi taarifa zingine unaweza ukawapa kupitia mitandao yako ya kijamii.
kabisa, yani wategemee chochote nitawaambia.
Okay.
Yes.
Behind the camera amesimama Chaupole. Bye bye.